Refresh.
Kwanza wacha nianze na habari njema kabisa kutoka Infinix Note 11 na Note 11 Pro ambayo tayari ipo sokoni. Sitochoka kukukumbusha, make sure unajipatia ya kwako. Kama umeshawahi kuwepo katika familia ya Note Infinix, then you know what I'm talking about. Bonge moja la simu ya kijanja, features zake ni matata sana. Tukianzia, wengi tukinunuaga simu tunaanzaga kwanza na kamera. Sasa hii kamera yake ni megapixel 64. Ina uwezo wa kurekodi video HD, kupiga picha kwa mazingira yoyote yale, whether ni mchana ni usiku, it doesn't matter. Na picha yako au video yako inatoka na quality ile ile yenye ubora. Ila pia battery yake inakaa na charge muda mrefu sana. Wengi hatupendi kuwa tunakosekana online, hatupendi kuwa offline. Sasa kupitia Infinix Note 11 and Note 11 Pro ina battery yake ambayo ukiweka charge simu inaweza kukaa na charge hadi siku 2, inategemea tu na matumizi yako. So sio simu ambayo utachaji sasa hivi baada ya dakika 2 itakulilia tena inataka iwekwe charge now. Sio kwa Infinix. Kwa hivyo grab yours and I'm pretty much sure utarudi hapa hapa kutushukuru.
Refresh.
Alright, so tukianza na story ya kwanza kutoka hapa Bongo. Tumepata nafasi ya kupiga story leo na LOLILO. Huyu ni msanii kutoka Burundi na yupo sasa hivi Tanzania. Ameshafanya kazi na wasanii tofauti tofauti, hata hapa nyumbani kashafanya kazi na Diamond Platnumz na wengine wengi. But tunataka kujua lengo lake kwanza la kuja nyumbani Tanzania ni lipi?
Kikubwa kimenileta ni video ya ALIKIBA na nimeshaimaliza kwa sababu tumefanya ya kwanza imetoka, na kama gisi Diamond nimefanya naye ya kwanza, nikafanya naye ya pili, na ya pili hatukupata uwezo wa kufanya video kwa sababu amekuwa iko busy saa zote. Lakini hii nyimbo nimefanya ya pili na ALIKIBA, nimekuja kuifanyia video na niko hapa nimeshafanya video. Pia nimekuwa nataka nimuone mwanangu Diamond siku nyingi. Nikasema acha nifike nione kama naweza kuwaona, nione kama kuna la ziada wanaweza kunisaidia ili nisonge mbele kama wengine wasanii. Sababu miaka ni mingi, miaka 20 niko katika game alafu sijafika popote. Pia naomba Watanzania wanisaidie sana, wanisaidie kunipush ili niende mbali. Pia niko mtoto wao, mamangu ni mtu wa Tabora. Ya vile vile nimeoa Mtanzania, nimezaa naye watoto wanaishi London. Nafikiri hicho kitu kinaweza kufanya wanisaidie na mimi muziki wangu pia utokee ufike mbali. Na pia Diamond popote penye yuko anajua kama ahadi aliyoniahidia lazima aitimize pia.
Ahadi gani?
Ameniahidia napaswa kuja tufanye nyimbo, ameniambia ni nyumbani hapa nisiwe na tatizo, saa yoyote atanisaidia. Nimekuja bahati mbaya hayupo, iko South, na nimeongea na Liza vile vile ameniambia iko South, na nafikiri wakipata wakati wakarudia nyumbani tutaongea na nipate gisi ya kuja kufanya hiyo kazi.
But kitu kimoja ambacho tunataka kujua, well, unafanya kazi nzuri, unaiwakilisha vizuri Burundi kupitia sanaa ya muziki, lakini at some point muziki wa Burundi unaonekana muziki fulani ambao ume stuck somewhere. Yani hatuoni yani wakiwepo kwenye ramani ya hii game, sio tu kwa Afrika but also to the world.
Inasababishwa na nchi yenyewe kwanza. Alafu inasababishwa na watu wenyewe wa nyumbani hawapendi vitu vya kwao, wanapenda vitu vya nje. Unaona hiyo? Sasa inakuwa inarudisha mziki nyuma, na sisi unakutana tunatia nguvu, watu hawaji wakatiemo kama gisi huko unaona mpaka wa manager wanatia pesa katika mziki. Wao wanajua tu mziki ni mziki tu anyway, hawausapoti kama gisi inavyotakiwa. Sasa unakutana mziki tunakuwa tuko chini kila siku, hatutoki tukawa kama wengine wasanii. Hata unafanya mafeaturing makubwa makubwa hayo, hata unakutana na wasanii wakubwa, lakini hakuna maendeleo. Na ndio maana tunaanza kutia nguvu si wenyewe tunatoka ili tuone kama tunaweza kufanikisha. Wasanii kinachotuua sana wasanii wa Burundi, tuko loko sana. Tunataka tubakie nyumbani tu miaka yote, hatutaki kutoka nje tupanue uwanja.
Okay, so inavyosemekana bwana, kuna kipindi ulikuwa mtu heavy, ulikuwa umejaa, umenona, mapesa mingi, lakini hapa katikati ukaja ukayumba kidogo. Taarifa ni kwamba uliendekeza sana starehe kuliko kuwekeza kwenye vitu vya maana. Uliendekeza zaidi starehe, ndo maana ikakupelekea wewe kufulia.
Unajua kila mtu anaongea na anataka, huwezi kumkataza mtu kuongea. Na gisi mtu anavyoongea unaweza kuwa kinyume au akawa ameongea ukweli. Unaona kibinadamu ni binadamu, ni hivyo hivyo. Hiyo inawezekana kwa sababu nilipoanza mziki mimi nilikuwa niko mdogo sana, nilikuwa na miaka 15. Na hiyo miaka 15 sikuwa najua kitu gani nitafanya, sikuwa na manager, sikuwa na mtu wowote wa kunisaidia. Sasa pesa nimekuwa nikipata naichezea, hiyo pia imenirudisha nyuma, sikatai. Lakini kwa hivi nimeshakuwa mtu mkubwa na najua kitu gani nataka, na ndio maana natia nguvu kwenye mziki na natafuta wasanii wakubwa wakubwa wenye wamekuwa wamenisaidia mwanzo ili warudie kunisaidia nifike mbali.
Nakumbuka mara kwanza kabisa alifanya kazi na Diamond Platnumz na ni kazi ambayo ilifanya vizuri sana kipindi hiko, na pia ndio ilikutambulisha Tanzania, sisi tuka wengi tukakufahamu kupitia hiyo kazi. Ya sasa hivi kuna ugumu gani kufanya kazi na yeye au kitu gani ambacho unaweza kutukumbusha ukaribu wenu upoje sasa hivi?
Ukaribu wetu upo, tunaongea, lakini sio kama gisi tulikuwa tunaongea zamani, nikimpigia ananiongelesha nini. Unajua mtu pia ana madaraka makubwa, anaweza kufanya hivyo. Anaweza kuwa iko na iko busy na kazi au busy na familia yake au busy nini, amesha kwa mtu mkubwa, kama sio kama zamani gisi tulikuwa ukaribu sana. Lakini alipokuja Burundi tumeongea naye na nikamwambia bana, mimi natafuta unisaidie. Akanambia LOLILO, wewe ni nyumbani, saa yoyote njoo tusaidizane, ni urudie tena kuwa sema funguka sasa, fungua macho one kitu gani nitakufika. Hicho kitu kimenisaidia pia. Hata Alikiba alipokuja pia ameniambia hivyo hivyo, LOLILO, inafaa ujitambue unataka kitu gani, sio ufanye fanye tu, tia nguvu katika kazi zako. Na shukuru sana kwa hivyo vitu venye wananishauri wa ndugu zangu, na pia najua kama popote penye ipo Diamond Platnumz anajua kitu gani amenisaidia, na anajua hapa penye nimefika kwa nini, nguvu yake pia elimu.
Refresh.
Lakini pia mafuta ya Radiant yanapatikana maduka yote, saluni zote Tanzania nzima. Sasa jipatie mafuta yako haya yenye kufanya nywele zako zibaki kuwa na ubora na afya muda wote. Yanapatikana kwa bei nafuu kabisa. Just grab yours and thank us later. But also tupo na Vodacom, mtandao super pekee Tanzania, wanakupatia mambo super pekee. Kumbuka Vodacom wapo tayari kuhakikisha kwamba dunia ya kesho inakuwa bora zaidi ya sasa kupitia teknolojia inayokuwa kila siku. Endelea kufurahia internet yenye kasi ya 4G, kutuma na kupokea pesa kimataifa, kuwasiliana bila kukwama, bila kusahau elimu kwa njia ya mtandao na huduma nyingine za kisasa kupitia mtandao super pekee Tanzania. Kumbuka Vodacom, pamoja tunaweza.
Refresh.